Je, kwako Bi Mtumwa, je, kwa upande wako ushirikiano ulikuwaje
Naam. Wa ushirikiano na jamii
na jamii katika nafasi zako za uongozi?
za uongozi. Mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwenye hilo, kwa sababu kwangu ambako mfanisi ni kwanza familia yangu imenikubali na ninachokifanya, nashukuru Mungu ananisapoti kama familia, mume na familia kwa ujumla. Lakini pia na majirani zangu nashukuru Mungu tunaishi vizuri. Lakini pia ukiacha hiyo nafasi ambayo nyuma nilikuwa nayo mkurugenzi wa fedha, nimehamasisha wanawake na vikundi 60 vya wanawake ambao nimewapa elimu ya jinsi ya kufanya vikoba, mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo nina vikundi Zanzibar, Unguja nzima vikundi 60. Mimi nikienda Mkwajuni nikishuka tu watu wa Bi Mtumwa wananijua kwa sababu nimekwenda kuhamasisha kuhusu masuala ya vikoba. Kuna vikoba sasa hivi kuna wana mpaka milioni 100, wana wengine hata mpaka milioni 200, ambavyo hivyo vikoba mimi nilikwenda nikawahamasisha. Yani hawajaanza, hawajui hasa kikoba nini, lakini nilikwenda kuhamasisha. Namshukuru, nilikuwa na mfadhili wangu au mwezeshaji wangu, bosi wangu Ahmad Rashid Mohamed. Kipindi hicho alikuwa waziri wa kilimo, alikuwa ananisaidia kwa ajili ya usafiri na kila kitu kufika sehemu hizo kwa kuhamasisha watu. Lakini hiyo ni kupitia taasisi yangu ya chama, kwamba chama chetu kinasema tawi ni kitovu cha uchumi. Kwa hiyo matawini na watu wa kawaida tulikuwa hatuchagui. Na tukienda kwenye elimu hizo kuelimisha jamii, tunakuwa hatuzungumzi siasa. Sisi tunawaelimisha jamii ili wapate mafanikio, kwa sababu tusidanganyane, hali ya kiuchumi iko ngumu. Na kwenye chama chetu tuna sera yetu hiyo ya shibe kwanza. Kwa hiyo ndio maana tulifanya hivyo ili watu waweze at least kujiweza kujisaidia. Na alhamdulillah simu tunapigiwa, nashukuru. Mtu alikuwa hana uwezo hata kumiliki 100,000, lakini sasa hivi akivunja kibubu chake mwisho wa mwaka anajikuta na 200,000, 300,000 ambayo hakufikiria. Akizipata wengine wanakupigia, nikutumie, naomba mimi sitaki pesa, mimi nataka wewe tu uwe na maisha mazuri kuisha. Kwa hiyo kwenye jamii nimefanya vizuri kupitia nafasi yangu, nimeelimisha watu wengi sana, si haba alhamdulillah, na kwenda nao vizuri na ninapata pongezi, na ninatamani kama Mungu atanijalia hichi ninachokiomba akinipa. Yani napenda sana nione wanawake ambao wanasubutu, wanoweza, wajasiri. Yani natamani hivyo kwenye maisha yangu. Yani nataka watu ambao hata wanishinde mimi, ili kutengeneza maisha ya baadaye, tupate wanawake ambao wako jasiri zaidi.
Wako jasiri zaidi. Asanteni sana, hongereni kwanza. Ni wanawake ambao wanapenda maendeleo ya wanawake wenzao.
Kabisa.
Maana unakuta baadhi ya wanawake wengine kwamba hawapendi maendeleo ya wanawake wenzao, lakini nyinyi mnapenda maendeleo ya wanawake wenzenu na mnataka kuona wanawake wanazidi kuinuka kiuchumi.
Kabisa. Kabisa.
Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, kipindi hewani ni Mwanamke Imara. Leo hii hapa na wanawake wa nguvu. Ikiwa tunaendelea mbele na kipindi hichi, nirudi kwako hapa Bi Nasra. Tumeona una katika nafasi zako za uongozi umekuwa ukiwasaidia sana wanawake pamoja na watoto, lakini kwa upande mwingine pia wanawake umekuwa ukishiriki vipi katika kuwainua wanawake kuona kwamba hapa nikiwekeza wanawake watazidi kupata maendeleo katika nafasi zako ambazo ulizokaa? Tumeona umekuwa umeshiriki nafasi nyingi na ni mwanamke ambaye tumeona unafanya vizuri. Je, katika zile nafasi zako wanawake umekuwa ukiwasaidia vipi?
Katika nafasi zangu nafikiri kama nilivyoelezea kwanza, niliweza kuwasaidia wale wanawake wajane na mayatima, lakini kuwasemea wanawake pale ambapo labda nahisi kwamba hapa hapaendi sawa. Kwa mfano, katika nafasi yangu hii ya mwenyekiti wa wanawake taifa kupitia chama changu hichi cha ADC, baada ya kuona zile harakati za kipindi hiki cha wanawake cha kuondoka kwa hizi vituo na wakawa viko mbali. Kwa hiyo kama nafasi niliokuwa nayo nilijaribu kuzungumza sana na vyombo vya habari, na nashukuru kwamba serikali tunapozungumza imetusikia. Na nililalamika sana kuona kwamba nilimtazama mwanamke ambaye leo kasafiri, na mwanamke hazina yake kubwa ni watoto wake, ni rasilimali yake. Leo mwanamke unatoka naye kutoka kwenye custom pale Malindi, unamwambia Kapande daladala pengine mili ngapi, hakuna. Kwa hiyo nilivyozungumza ile na kupitia nashukuru vyombo vya habari kwamba tunaposema kweli kazi zenu mnazitekeleza, tunawapongeza sana, na serikali ilikuwa ni sikivu hadi leo ikaweza kupatikana vile vyombo vya lakini pia kuwakusanya wanawake. Tunajua sasa hivi katika kitu ambacho kinatuumiza sana sisi wanawake ni hii mikopo, na hata sera yetu ya mwaka huu slogan letu ni njia gani ambayo tunamnyanyua mwanamke na mwanamke na maendeleo. Tunaona kwamba wanawake wengi wanaingia katika mikopo mpaka inafika tunaita mikopo ya kausha damu, na ni kweli mkopo wa kausha damu unakauka. Na kwa sababu nimekiona kitu kimoja ambacho katika mkopo unakwenda mwanamke anakopa, na kwa sababu mwanamke anakuwa ana watoto labda ana nini, mambo, tuna majukumu mengi kama sisi wanawake, pengine wanaume wanaondoka wanatuachia sisi na watoto. Kwa hiyo mwanamke anakwenda anakopa katika mikopo, akisha kukopa basi ile mikopo inakuwa kwa hiyo ni njia moja ambayo natamani, na niliwahi hivi karibuni kuzungumza na waziri wa maendeleo kwa njia ya simu kwamba hii mikopo kidogo iwe watu wana ikiwa limit. Huwezi kwamba mimi nakuja kukopa na biashara yangu ya kuku, unaniambia kuku najua ndani ya miezi miwili kuku wanaanza kuzaa, lakini unaniambia ndani ya wiki ile au ndani ya wiki ya pili nianze kulipa. Ina maana ile mikopo yote inarudi kwa wao, mwanamke anakuwa faidiki. Kwa hiyo nilifanya jitihada hiyo, na bado kuna mambo mengi natamani niwakusanye wanawake na kuwajengea uwezo katika ili waweze kuendelea mbele. Tunajua sasa hivi tuna wanawake ambao wengi alhamdulillah tunamiliki vibanda vyetu wenyewe, tunasomesha wenyewe watoto wetu, tunamiliki usafiri, si haba. Kwa hiyo nataka maendeleo yale nizidi kuwatimizia wanawake.
Asante sana. Nirudi hapo kwa Bi Mtumwa. Katika nafasi zako za uongozi, na tumeona pia umeshiriki katika nafasi ya kugombea nafasi mbalimbali. Je, katika na kugombea kwako changamoto gani ambazo umekumbana nazo?
Changamoto ni nyingi kwa sababu wanawake kama wanawake tunakutana na changamoto. Unawezekana we unataka kugombea lakini mumeo hataki. Sasa wanawake wengi wanapata hivyo vikwazo kwamba wanaonekana kwamba wanaume wanakuwa na imani kwamba mwanamke akigombea labda atakuwa hivi atakuwa hivi, lakini si kweli. Mwanamke mwenyewe au ni mtu mwenyewe hobi yake, lakini unaweza kuingia kwenye siasa na usipate changamoto yoyote, yani wewe mwenyewe utakavyojiweka watu ndio watakavyokuweka. Kwa hiyo kwa upande wangu mie changamoto kubwa ndio hiyo kwa wanawake. Mimi kwangu namshukuru Mungu, lakini kwa wanawake wengine wanapata changamoto hiyo. Lakini pia changamoto wengine yani hii ya pesa nyingi za kwa upande wa Zanzibar, tume hivyo ilivyokuwa kwamba mwanzo 200,000 mgombea uwakilishi, 30,000 mgombea uwakilishi. Katika mtu wa kwanza ambaye nilopambana kwamba nilitaka tupunguziwe bei yani ya uwakilishi iwe kama ubunge. Nilitamani ingekuwa kama ubunge 50,000 tu fomu ya kugombea. Kwa hiyo nilitamani na ingekuwa hii fomu ya uwakilishi ikawa 50,000 tu ili tukenda sambamba. Lakini sasa kwa hii bei 200,000 au fomu ya mwanamke milioni 2 kugombea urais, hii ni changamoto kubwa, na tulipigia kelele. Mtu wa mwanzo kuipigia kelele ni mimi kwamba lazima ipungue, kwa sababu 2015 nilikutana na mama ambaye tulikutana mahakamani tunatia muhuri wa mahakama, yeye urais wa Zanzibar, mimi ubunge. Yeye kashatia muhuri lakini kashindwa kurejesha fomu kwa sababu milioni 2 za ugombea. Lakini washukuru tumezungumza, wamefikia hatua sasa hivi mwanamke kama mwanamke kuna punguzo. Yaani baada ya milioni 2 mwanamke analipa milioni 1, na baada ya 200,000 mwanamke analipa 100,000, na udiwani baada ya shilingi 30,000 mwanamke naye pia kapunguziwa. Kwa hiyo tuwashukuru sana. Kwa hiyo bado lakini tutaendelea, bado sisi haijaturidhisha. Tunataka wanawake wote wana uwezo, wanaotamani ili waweze kugombea. Kwa hiyo waendelee kutushushia sisi wanawake, nadhani tupewe 50 tu elfu ndo tuchukue fomu kama ya ubunge. Kwa hiyo bado Natamani kuwapigia kelele wanawake ili mwisho wa siku tuwe maraisi, mawaziri na marais. Namshukuru Mungu maraisi ni wengi tu wanawake kwenye taifa hili. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kweli wanawake sasa hivi tunaamka vizuri.
Tunaamka vizuri. Ni kutokana na muda, nirudi hapo kwa Bi Nasra akiwa na ndugu Nasra, kutokana na muda tumalizie wito.
Lakini mwisho ningeweza kutoa labda neno wito tu kwa wanawake au kwanza mimi nashukuru wazazi wangu walionilea mpaka nikaweza kufika hapa, walionilea kisiasa, lakini pia napenda sana pongezi zangu na ziendee TAMWA na ZAFELA ambao wameweza kutujenga wanawake tukaweza leo kusimama na tukawa hatuna hofu ya kuweza kuzungumza, na tukawa tunaweza sasa kusimama na kudai zile haki na kusema. Kwa hiyo wametutoa hofu TAMWA na ZAFELA, tunawashukuru sana sana sana. Lakini natoa wito kwa wanawake. Sisi, mimi kama mwanamke mwenyekiti wa wanawake, natoa wito kwa nyinyi wanawake wenzangu kama wazazi. Kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi, kuna mambo mengi ambayo yanakwenda. Tuwadhibiti vijana wetu katika kushawishiwa, katika kuingia katika mambo ya yani kushawishiwa kuingia katika hamasa ambazo hazina maana. Kwa hiyo tuzungumze na watoto wetu sana kila wakati na tuwaambie kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Kinachohitajika ni amani ya nchi. Amani, bila ya amani katika nchi haitokalika. Kwa hiyo wanawake na wote kabisa, jamii yote naiambia kila wakati katika midomo yetu, na tufikiri tutamke neno amani, amani, amani.
Asante sana ndugu Nasra. Kwa nirudi kwa Bi Mtumwa, tumalizie kifupi tu wito wako kwa jamii.
Mi wito wangu kwa jamii, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu kama Watanzania, kwanza uzalendo tuweke mbele uzalendo. Amani ndio kila kitu. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Tukisema tuelekeze vurugu na nini kwenye uchaguzi, kisha uchaguzi hatuna sehemu ambayo tunaweza kwenda. Kwa hiyo tufanye uchaguzi kwa amani. Tukimaliza uchaguzi, aliyepata akapata, maisha yaendelee. Amani ndio kila kitu. Wanawake ndio waathirika namba moja pahali popote pakiwa na vurugu. Kwa hiyo kina mama, wingi wetu tulio nao, tuwahamasishe waume zetu, ndugu zetu, familia zetu, tuzungumze neno amani.